Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ikhwata alkiram, watukufu Islam, hakika kuna masala yanaulizwa na kutiwa utata na baadhi ya watu kuhusiana na Miraj, ambapo tunajua katika kauli yenye nguvu na kauli ya wanachuoni walio wengi ni kwamba mwezi 27 Rajab ndio mwezi au ndio siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika safari ya Miraj, ambapo alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka min Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, kutoka msikiti mtukufu wa Makka hadi katika msikiti wa Baitul Maqdis, Jerusalem, Palestina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii alikwenda mbinguni kutoka pale Baitul Maqdis ila al-alam al-ulwi, katika ulimwengu wa juu. Sasa watu wanaulizana, je, mwezi 27 sisi tunatakiwa tufunge au inafaa kufunga mwezi 27 kwa mnasaba wa Miraj? Ni swali ambalo jibu lake atatujibu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokwenda Madina aliwakuta Mayahudi wamefunga, na alipouliza kwa nini mnafunga, akajibiwa ya kwamba tunafunga kwa sababu leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabiyullahi Musa kutokana na Firaun, akamwangamiza Firaun na akamwokoa Nabiyullahi Musa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichojibu ni kwamba sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko Mayahudi. Maana yake ni kwamba sisi tunapaswa zaidi tufunge kwa namna tunavyomkubali Musa, na ili ikamilike imani ya Muislamu lazima aamini mitume iliyotangulia akiwemo Nabiyullahi Musa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nikifika mwakani basi nitafunga siku kama hii, nitafunga siku mbili, mwezi 9 na mwezi 10. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika. Tunajifunza kitu gani? Tunajifunza ya kwamba kwa neema aliyopewa Nabiyullahi Musa na Mola wake kwa kuokolewa kutokana na mikono ya makafiri, kutokana na Firaun, furaha yao Mayahudi ilikuwa ni kufunga, kuienzi na kuiadhimisha siku kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali kulifanya hilo akiwa na itikadi ya kwamba sisi Waislamu tuna haki zaidi kwa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa kuokolewa Nabiyullahi Musa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa tena mara nyingine, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Akasema ni siku ambayo ulitu fihi, nilizaliwa. Kwa maana akawa anaiadhimisha na kuifurahia neema ya kuzaliwa kila ifikapo Jumatatu kwa saumu, kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaijibu siku ya Alhamis, kwa nini anafunga? Anafunga kwa sababu ndiyo siku ambayo hupandishwa amali za waja kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema nami napenda nikutikane, inikute siku kama hiyo nikiwa ndani ya saumu. Ikhwata alkiram, kwa mifano hiyo, je, tukio la Miraji ni neema si neema? Miraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akatembezwa na Mwenyezi Mungu, akatembezwa akiwa na kiongozi wake, mwalimu wake Jibrilu alayhi salatu wassalam, kila mahala kwa vitendo. Kaiona pepo ya Mwenyezi Mungu, kauona moto, akakutanishwa na mambo mbalimbali ambayo ilikuwa ni darasa ya vitendo, darasa ya vitendo baada ya darasa ya kauli. Darasa hii ilikuwa kubwa kwa Mtume sallam. Lakini katika safari hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi ya swala tano. Alipewa swala 50 zikapunguzwa kupunguzwa hadi kufikia swala tano. Tazama neema kubwa ambayo Mola wake alimpa. Lakini katika safari hiyo ndiyo safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake, na hii inatufundisha ya kwamba ndani ya safari hii ni somo kubwa, lakini ni historia kubwa katika Uislamu, ni msingi mkubwa wa dini yetu hii, safari ya Miraj. Hivyo kwa nini sisi tusifunge Miraj siku kama hiyo ya mwezi 27 kwa mnasaba kwamba tunaadhimisha, tunafurahia, lakini vile vile tunapokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa hidaya kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa zawadi kubwa ambayo hajawahi kupewa kiumbe yoyote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna haki naye zaidi kwa jambo kama hilo la sharaf, jambo tukufu. Ikhwata alkiram, Basi hakuna ubaya tukiamua kufunga siku ya mwezi 27, tutamuunga mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na tutakuwa tumefanya kheri, na hilo halina tatizo lolote. Tuondoe shaka, tufanye ibada kwa wingi, hasa katika mwezi kama huu wa Rajab na Shaaban unaokuja na Ramadhani, tukiwa tuna pania katika kuelekea ibada na kumtafuta Mola wetu kuweza kupata kheri na ukaribu wake. Wabillahi tawfiq, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.